Na mtazamaji, karibu basi tuendelee, na kama nilivyokuahidi ni kwamba tutakaporejea daktari moja kwa moja atakuwa ni mwenye kutueleza kuhusiana na mambo makuu yanayochangia mtu kupoteza ujauzito. Kwako daktari.
Basi ya kwanza ile ya kawaida sana ni hormonal imbalance. Ile ya kawaida tu tunakuwa tunaongelea ama tunazungumzia mambo ya hormonal imbalance. Kuna hormone moja inaitwa progesterone. Hiyo ikikosa tunaita luteal phase. Progesterone ikikosa, mimba itatoka spontaneously, itajitoa.
Na hiyo homoni hiyo inakosekana kivipi yani katika mwili wa mwanamke?
Saa zingine ni vile mtu anakula, saa zingine ni vile mtu alikuwa ametumia madawa za kupanga uzazi hapo mbeleni. Ni hormonal imbalance, we call it luteal phase insufficiency. Hiyo progesterone inakosa,
Kidogo tu nikurudishe nyuma. Ukisema vile mtu anavyokula, kumaanisha kuna aina ya vyakula ambavyo mwanamke anastahili kula iwapo anataka kupata ujauzito vizuri, ambavyo vitamsaidia katika kutengeza homoni hiyo.
si ndio? Hii ndio tabu kubwa sana ya kina mama wa Afrika. Hii kupata kutunga mimba ni bahati, ni bahati nasibu, hajui, hakuna mipangilio. Lakini nataka watu waelewe ni vizuri kujua sasa kile kitendo naenda kufanya kinaweza kusababisha kutunga mimba. Kwa hivyo na wale wako kwa ndoa ni vizuri wawe wanapanga, wanajua ili wapate hizo homoni na wapate vitamins kama vile folic acid, na kuna lishe, kuna chakula zile zinahitajika kama vile green vegetables za kawaida, kama spinach ni mzuri sana, number 1, kama ile broccoli, hizo ni vizuri kutumia lishe bora ambayo itaongeza folic acid na itaongeza hormone na zitaongeza hiyo tunasema progesterone, na pia itatayarisha mama awe na damu ya kutosha. Kwa hivyo lishe ni number 1 ili tupate hiyo tunasema progesterone. Kitu kingine ambacho ni kawaida ni akina mama wengi wanakuwa na vile miumbile yake ya sehemu za siri na hasa sehemu ya uterus. Unakuta kwamba uterus yake haikai vizuri na hajui sababu uterus iko ndani. Tuna uterus zingine tunasema ni septate, ingine ni ndogo, haikukua vizuri. Na hapa nataka kuongeza kidogo, akina mama ambao wanapeleka watoto wao ili waanze kutumia dawa za kujidunga ili asipate mimba akiwa shule sekondari na college, wanafanyia hawa watoto vibaya sana, sababu viungo vyake kama vile uterus, chungu cha mtoto, haitakuwa vilivyo, it stops to grow. Kwa hivyo mtu ni mkubwa unamuona kimwili, lakini ka uterus kake ni kale kadogo, tunasema infantile. Kwa hivyo lazima tufanye hiyo ultrasound, tuangalie size pia ya fallopian tube na tuangalie size za ovaries, na kama hizo ovaries zinatoa mayai ama ova ambazo ni zinaweza kupata mtoto.
Haya, sawa, twende sasa la pili. Umetuambia la kwanza ni homoni, la pili ambalo linachangia mwanamke kupoteza mimba kabla ya wakati.
Kuna magonjwa kama vile brucella, ile tunasema homa ya maziwa. Hiyo ni kawaida sana, inaweza kutoa mimba mara moja. Kuna magonjwa kama syphilis, ile ya kuonana kimwili. Syphilis ni mbaya sana kutoa mimba. Kuna magonjwa kama vile tunasema chlamydia, hiyo inaweza kutoa mimba. Kuna magonjwa kama vile inaweza kuwa uko ndani, kuna tunasema endometritis. Kuna magonjwa mama akijipata anatoa uzaa ama uchafu sehemu zake za siri na anatunga mimba. Si huko ukiona unatoa uzaa kutoka kwa sehemu zako za siri ni kumaanisha huko ndani kuna vidoda.
Kuna shida.
Na kwa hivyo mtoto hawezi kujitunga ama kukua vizuri akiwa kwa sehemu za siri. Kuna watu wengine akipata magonjwa mengine kama magonjwa ya figo, magonjwa ya circulatory system, yani mishipa, mifereji ya damu, haya yote inaweza kufanya mtoto atoke. Kuna ingine, hiyo ni ya kawaida sana, ya blood group. Unakuta ya kwamba mtoto wa kwanza ulimpata vizuri. Kutoka hapo unajua huyu mume wa huyu mama amechukua chromosome, yani genetic zake ameziweka kwa mama. Na sasa damu ya mama Imekuwa contaminated, ikuwa na vitu na machromosome ambayo imetoka kwa bwana. Ikiwa damu ya huyu na damu ya mwingine hazitikanii, hasikizani, hiyo inaweza kusababisha kutoka mimba.
Hazisikizani. Sasa utajuaje kwamba mwenzako ambaye uko naye, ambaye umemchagua ndio wako wa maisha, damu yako na yake hazipatani?
Ni vizuri kutoka mwanzo ukijua huyu ndiye tutaishi na yeye.
Utajuaje?
Sio vibaya kufanya blood group na blood rhesus factor, we call it rhesus factor, RH factor. Ni vizuri kufanya. Hata kanisa zingine hasa ya Kristiano wanasema mkijua baadaye ati damu zenyu kutoka mtoto wa kwanza wanapata vizuri, kutoka hapo imekwama. Kwa hivyo hizo damu lazima mtu afanyiwe kabla hata ya kutarajia ama kuoana. Ile ingine magonjwa, tulikuwa kwa magonjwa, ni kitu tunasema SLE. Hii tunasema ni systemic lupus erythematosus. Mtu anaweza kupimwa ikiwa anafikiria kuwa atazaa na akipanga nitazaa watoto watano, wanne, ni vizuri kupimwa hiyo SLE, autoimmune disease. Kuna magonjwa mengine chungu mzima ambazo zinaweza kupimwa. Toxoplasmosis ni ingine. Kuna ugonjwa wa toxoplasmosis ambao hutoa miba tu.
Ugonjwa huo sasa ndio nini? Pengine tufafanulie kidogo tu.
Hii ni ugonjwa wa bakteria za kawaida ziko hapa kwa hewa, toxoplasmosis, na ikiingia iwe kwa damu ya mama, basi hataweza kubeba ujauzito. Kitu kingine ni magonjwa kama vile fibroids. Unakuta kwamba mtu akiwa na fibroids na nyinyi watu ambao mnatupimia fibroids, lazima mtueleze fibroid ni size gani, kiasi yake, na iko pande gani na ni ngapi. Sio kusema ati only the word fibroids. Tuambieni iko pande gani, na ikiwa iko ile pedunculated na iko kwa sehemu ya mahali mtoto anakaa, tuambieni. Na nyinyi akina mama mjue kabla ya kutunga mimba kuelekea pande hizo, ni vizuri kufanyiwa hiyo ultrasound. Ultrasound haina side effects. Watu wanaogopa ati itakuwa na side effects nyingi. Kuna magonjwa mengine kama adenomyosis. Adenomyosis ni kama glands ambazo ziko kwa sehemu ya tumbo ya ujauzito. Kuna magonjwa mengine, kuna magonjwa chungu mzima tunaweza
Okay, kwa hivyo kwa muktasari tuseme ni homoni, alafu kisha magonjwa ambayo mama anaweza kuwa yuko nayo ikiwa ni magonjwa kama hayo ya figo ulikuwa umesema, kama ni fibroids, lakini sana sana homoni nafikiri itakuwa inaathiri wanawake wengi.
hormone ndio, lakini kwa madaktari pia mwana. Najua madaktari wanafikiria kila wakati ni hormone. Na kuna wengi hata wa pharmacy unakuta kwamba mara moja wanampatia dawa fulani. Ni vizuri kufuatilia utaratibu, yani pima hizi vitu ambazo mimi naongea zote kama kisystem. Angalia pia familia, history ya familia. Kuna familia zingine wanaume wao wanakuaga na tatizo ya hiyo nguvu za kiume zake, hiyo sperm cells, spermatozoa yenyewe inakuaga na tatizo yenyewe, na ikitunga mimba unakuta saa zingine inaweza kuharibu hiyo mimba kabla haijakomaa. Tunasema kama vile hiyo nimetaja hapo awali, tunasema hydatidiform mole ama blighted ova. Unakuta kwamba hii ni tumbo ambayo inanenepa, hii ni tumbo ambayo mama anafikiria nako na symptoms zote za ujauzito
Manake tayari ishaingia katika akili na kisaikolojia pia.
kisaikolojia, lakini hakuna mtoto. Ndio sababu tunasema vizuri kuwa
Haya. Sawa, daktari, sasa niambie, huyu ni mwanamke ambaye amepata ujauzito na pengine mimba yake imeanza kuharibika, lakini yeye mwenyewe hajajua. Ni dalili gani ambazo awe anaziangalia ili kujiepusha ile mimba kufika kutoka? Maanake tunajua kuna wengine pengine mtu anapata tatizo, anaambiwa kwamba pengine nyumba yako ya uzazi ndio ina matatizo. Anapowahi hospitali anaambiwa kwamba yeye atabidi akae kwenye bed rest mpaka pale atakapozaa. Tuangalie dalili gani ili tuweze kuepuka mimba kutoka kabla ya wakati.
Cha kwanza kabisa ni kuona damu yoyote ukitunga mimba. Hapo baadaye upate hata spotting, mara moja kimbia kwa daktari. Ingine ni kutoa maji maji, Kutoka kwa sehemu za siri. Ukipata unatoa maji maji kutoka huko, basi ni kumaanisha kuna kitu kibaya. Saa zingine
Maji maji kumaanisha kwamba mtu akipata ujauzito anafaa awe amekauka wakati wote,
sio kukauka hivyo. Unajua kuna wengine wanatoa maji mingi kupita kiasi, na hata anafanya lining sababu anamwaga sana.
kupita kiasi,
Kitu kingine ni mara nyingi kupata uchungu chini, tumbo ya chini.
kama wakati unapokuwa na hedhi cramps yani.
Cramps zinakuja na wewe ni mjamzito. Kitu kingine ni kizunguzungu. Chunga sana kizunguzungu, na mara unapata kuona unaona kwa macho yako ukiangalia mbele unaona vitu, watu kama ni watu unaangalia unaona ni wawili.
Vimulimuli wenyewe.
Unaona uko na tatizo ya kuangalia, kuona vizuri na imaging inakuwa tabu. Kitu cha tano ni vile kutapika sana, tunasema hyperemesis gravidarum. Unakuta huyu mama mwenye tumbo ambayo italeta tatizo tambu anapata kutapika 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 kila wakati. Ni vizuri akimbie amuulize daktari ili tumbo langu na mtoto wangu ako sawa. Kitu kingine ni saa zile mtoto akijitunga nawe hiyo miezi ya kwanza tatu, tunasema first trimester. Na hii first trimester ni muhimu sana, iwe huyu mtoto hajatengeneza viungo vizuri kama vile mikono, miguu, awe na deformities, inaweza kuwa anaumia sana na mwili wote, anajipata na fever, anajipata na magonjwa chungu mzima.